Mtazamaji wa Bongo Connect, hii ni time nyingine pia niko na AD Plus Mnyama, mimi naitwa Samba na hii ni Bongo Connect. AD Plus, tuko na nini leo?
Yeah, leo tunaenda kuangalia aina za wanyama na majina ya wasanii.
Yes, wasanii wengi wamekuwa wakijifananisha sana na wanyama, unajua, na imekuwa kawaida sana. So nafikiri mpaka sasa hivi Tanzania hii wasanii ambao wanajifananisha na wanyama wapungui chini ya tano, sita hivi,
Yes, wasanii wengi sana wanajiita majina ya wanyama.
lakini kuna wale ma King Kong wenyewe,
Tumeona, yes, tunaona majina ya wanyama kama tembo.
Tembo ya siasa.
Tembo na msanii mara nyingi akijiita vile ujue kwamba amejiona kwamba ana muonekano wa kitembo. Si umemwona Mr. Tembo jinsi alivyo?
Usiseme anamuonekano wa kitembo, anakuwa na tabia.
Yeah, yani ana body kama tembo, mtu fulani masculine, ana manguvu kama tembo, anatisha kama tembo, na hata sauti hata sauti ukiona inakuwa kama sauti fulani ya tembo.
Usiseme hivyo bana. Labda sema huyu bwana Tembo ni msanii ambaye anavimba vimba sana fulani hivyo, amekuwa na hiyo skendo ya kuvimba vimba. Kwa kwenye sauti ile jeshi. Bana, nafikiri Harmonize kwa this time anajiita Tembo.
Yeah, yeah. Mm.
And nafikiri bwana AD Plus unajua sifa za Tembo bana, si nini Tembo,
Yes, tembo ana sifa moja kubwa sana kwamba ni mnyama ambaye ana nguvu, ni mnyama ambaye ana manguvu sana. Yani ukiangalia kati ya wanyama ambao ni wanene na wana uzito mkubwa, tembo yupo.
ila yule ila kona zake sasa yule bwana.
Na siku moja, siku zote wanasema tembo ukiwa unakimbizana naye, tembo moja kwa moja, kama una shati wanasema vua shati.
Yeah. Yeah.
Ukishalivua shati lile ukiliweka chini pale, yule tembo hawezi kukukimbiza tena, atahakikisha analichanua lile shati mpaka liisha kabisa, ndo anaanza kufuata, anasema kama huyu binadamu ameliacha shati ili itakuwa labda ni bomu.
Ala kekera. Usifikie huko bana kwamba anaweza akashum shati ni bomu.
Yeah, na yeah, hata kama una kofia huko mbugani unatembea na nani tembo, wewe acha kofia. Tembo ana tabia hiyo, kutokana na mtafiti wa wanyamapori nilikuwa naongea naye amenipa hiyo sifa. Ila pia kuna issue nyingine ambayo tembo anayo, anasema tembo kwa mfano akitokea jambo amekasirishwa na eneo fulani, labda ulimfukuzia afu wewe unaishi sehemu fulani, akifika pale yuko tayari kuharibu mazingira yote.
Yeah. Yaani kama ni kichaka basi.
Je, basi achafue kichaka kizima na haribu haribu, baadaye ndo anajisikia vizuri.
Kwa hiyo tabia, labda nataka nikuulize kitu kimoja. Unahisi kwa nini Konde Boy Jeshi anajiita Tembo kwa this time?
Yes, kumbuka kwamba Konde Boy Harmonize amepitia misukosuko mingi sana, amepitia mambo mengi sana mpaka pale anapoita kama Konde anavyojiita Harmonize mpaka pale.
Amejipa AKA ya Tembo this time.
Kwa hiyo ana hasira, ndio maana alifikiria sasa hasira zangu inawezekana ziko kama za tembo. Na tembo akiamua kufanya kitu anafanya kweli, anafanya kitu katika uhalisia wa ukweli ukweli zaidi.
Okay. Hii imekaa poa sana. Basi Konde Boy Jeshi mwenyewe amejiita Tembo and sisi tumekubali tutakuita Tembo kama ambavyo umejiita kwa sababu umeamua kuwa Tembo. Lakini pia sio Konde tu, pia kuna mtu mwingine anaitwa Rayvanny Vivan Boy, mzee wa chui.
Yes, kuna mnyama mwingine anaitwa chui. Chui bwana naye ana sifa tofauti kidogo na tembo. Chui kwamba wanasema kwamba ni mnyama ambaye anawinda kimya kimya.
Yeah.
Ana sifa ya kuwinda kimya kimya. Ukimwona chui anapomnyemelea nani mnyama ili amshike, anaenda kimya kimya mpaka atakapomshika.
Yeah.
Lakini pia chui tunaona ana sifa nyingine kwamba ana vinasaba vya paka, yaani ana element fulani za paka.
Alafu paka ukimcheki chui huyo hapa.
Ni ukimcheki paka ni chui mdogo.
Mcheki vizuri huyo.
Na ndio maana ukitaka kugundua kwamba paka ana nguvu za natural kama chui, mfungie ndani paka, afu anza kumpiga, umefunga milango yote.
Okay. Yeah.
Akishampiga akiwa unaona umempiga kama mlezi, akichoka, akibadilika, akijundua huyu sio mtu mzuri, anakumaliza.
Unajua kuna kitu umeongea hapo, umesemaje? Usipokishampiga kama mlezi, yani anakuchukulia kama baba ananikanya hivi, alafu anaona this is too much, anataka kuniua sasa hapa.
Baadaye akiona kwamba akibadilika anakutua.
Ana tabia anatuma ile tumbo hivi.
Sasa sijui, hatujajua kwamba huyu chui ambaye anaitwa Rayvanny na ana sifa kama hizo za chui.
Sasa bwana Rayvanny hapo ndo sijajua kwa nini kajiita chui. Sema chui pia ni strong fulani hivi.
Yes, na kuna chui za jamii nyingi. Kuna chui milia ambayo anaitwa tiger, lakini pia kuna chui mweusi anaitwa Black Panther, alafu pia kuna chui kama chui ambaye anaitwa leopard.
Yeah. Yeah.
Na anasema chui dume ni mwenye ana nguvu zaidi 10%, ana uzito wa kilogramu 30 zaidi ya chui Jike. Kwa hiyo tunaona kwamba hatujajua kwamba Rayvanny yeye amechukua sifa za chui dume au jike.
Chui jike. Usiseme hivyo. Hawezi kuchukua sifa za chui jike.
Ni chui dume kwa ambaye ana nguvu zaidi ya chui jike.
Acha mambo yako. Wewe usifanye hivyo.
Okay.
Usitake kusema anasupport vitendo fulani hivi.
Ah, okay.
Lakini pia ukiachana na Rayvanny Vanny Boy toto la Mbeya, Chibude mwenyewe baba lao mzee wa WCB Wasafi akukaa hajacheza mbali. Yeye ndo akamchukua yule bwana mwenye manywele mengi. Kuna yule mnyama na manywele nywele.
Yeah.
Sasa wewe nikuuliza, unahisi kachukua yeye kajipa jina la yule mnyama mwenye manywele mengi au yule mwenzake ambaye hana manywele mengi?
Yes, kama tunavyosema kwamba hatuwezi kujua kwamba mtu anavyojiita simba, hatuwezi kujua kwamba huyu ni simba dume au simba jike. Mimi nilikuwa naona, lakini kwa sababu kuna nyimbo zao utasikia baba lao.
Lakini
Baba lao hawezi kuwa mwanamke seti.
Lakini pia Simba washai kushuti na Simba mwenzake kwenye video yake ile na P Square akiwa na Simba dume mwenzake, yupo na Simba mwenzake.
Alishoot na simba dume. Aha.
Sasa unapotaka kusema bwana bwana bwana.
Okay. Kwa hiyo wasanii wanatuonyesha, unajua msanii sio lazima aongee kila kitu.
Yeah.
Akipiga picha na simba dume na anaonyesha kabisa mimi hawezi, hatuwezi kujua yeye tembo ni dume kwa sababu naona tembo kugundua dume au jike ni kazi sana, lakini ile tembo nilivyomuona vizuri ni dume.
Amemaliza kazi. Hivi lile tembo la Harmonize ni jike dume lile amepiga nao picha?
Kwa hiyo
Na nafikiri wanyama nilichogundua dume mara nyingi anakuwa ni mkubwa kuliko jike. Hata twiga wako hivyo.
amejaa kidogo.
Na anakuwa ni mrefu kidogo kwa yule ili apate balance anapotaka ku.
Balance kufanya mambo yake. Lakini pia ndugu mtazamaji, tunagundua kwamba simba ni kati ya mnyama ambaye anasifika hata Biblia.
Huyo baba Simba huyo.
Biblia imetumia Biblia na vitabu vya dini imetumia wanyama wawili kuwazungumzia kwenye mafanikio.
Yeah.
Kuna mnyama mmoja anaitwa ndege, anaitwa eagle.
Yeah.
Lakini pia katika mnyama ambaye anatawala porini anaitwa simba. Simba wanasema ni mnyama ambaye ni mdogo kwa kuonekana, lakini ana attitude.
Yeah.
Attitude ni ile mawazo, emotional feelings, ana attitude kubwa. Yaani ni mnyama mdogo lakini ambaye akimuona tembo, tembo anakimbia.
Yeah.
Ni mnyama ambaye anaonekana mdogo lakini akiunguruma sauti yake, wanyama wote porini wanakimbia.
Yeah. Yeah. Unajua tembo anakula kona akimwona simba.
Anakula kona kabisa, yani
Hata kama anastaki staki.
kama unavyoona picha hapo ndugu mtazamaji, kama unavyoona hiyo picha, tunaona tembo ni mkubwa lakini kasimba kako chini.
Aya.
Yaani chini kabisa.
Na simba wanaweza wakaja watano hivi, wakinyoka na tembo, tembo anaamsha mzee.
Lakini Tembo anakimbia yani.
Wanapanda juu, wanapanda pembeni, wanapanda huku, wanapanda.
Yaani siku zote simba anasema, ukisema ndio maana anasema inatakiwa binadamu uwe na maono kama ya simba. Ukishakuwa simba kama simba, siku zote unakuwa ni mtu ambaye una nguvu ndani yako.
Yeah, kweli. Unajua ndo maana amepewa mfalme wa pori. Yaani ni sio kwamba ni mkubwa kuliko wanyama wote, ila ni mnyama ambaye tayari ana vision zake sana.
Lakini attitude, ana mindset. Wanasema simba akimuona twiga anamuita yule ita, anasema kile chakula. Simba akimuona tembo anasema kile chakula, lakini tembo akimuona simba anakimbia.
Yeah. Ana ile adui.
Kwa hiyo simba kile kitu chochote kinachokuwepo mbele yake anakiona kama chakula. Basi kama kweli Diamond Platnumz jina lake ni Simba na linamaanisha kweli simba kama attitude ya simba.
Wewe unamchukuliaje?
Ni kweli kwa mpaka hapa alipofika ameiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania na anafanya kazi kwa bidii.
Yani kwa alivyojiita Simba unamchukuliaje? Ana deserve au vipi?
Vinatokea vikwazo. Unajua Diamond kuna kitu kimoja nimejifunza kutoka kwake. Anakuwa na vikwazo vingi lakini haviangalii, anaenda mbele zaidi.
Yeah.
Pale kweli nasema huyu jamani Simba. Wanakuwa inafika sehemu wanataka wamfanyie sigisu, wanataka wampindue, majeshi wanataka wampindue, lakini yeye kama Simba anasema mimi ni Simba, nazidi kusonga mbele.
Lakini pia kuna tabia nyingine ambayo Simba hajaiacha ni ile ya majikejike ile. Simba pia ni tabia.
Simba pia ana tabia ya kubadilisha. Yaani ndio maana nasema mfalme kama mfalme ana tabia ya kutawala.
Mfalme anakuaga na wanawake wengi.
Kwa hiyo tusimlaumu bwana Simba kwa sababu ashachukua jina la Simba na amechukua tabia za Simba za kiutawala. Basi tuendelee tu kumshabikia na usimba wake huo.
Kwa sababu unajua simba anakuaga porini, unaweza kukuta na majike kama manne hivi, yote yamemzunguka. Simba dume kumbuka, mara nyingi yeye hawindi. Anakuaga amekaa tu na watoto, anazurura nini.
Simba jike ndo anaenda.
Jike anawinda, akija pale analeta msosi, dume akishashiba kama kawaida, anapanda mzigoni.
Basi ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, uko nami Ali Press Mnyama pamoja na
Na mimi naitwa Samba and this is Bongo Connect. Usisahau kusubscribe na kutap kengele hapo kwa ajili ya more infos na details kibao kutoka Bongo Connect.